Lakini baadaye wale mabosi wake, si unajua ukiishi na watu muda mrefu unakuwa kama mtoto wa nyumbani. Wanaoishi na wafanyakazi wa mashamba ya tumbaku wanajua kuna kijana unaweza ukamtunza na baadaye akageuka kuwa mtoto wa nyumbani, na hata ikafikia hatua ukamwozesha, na hata ikafikia hatua akazaa na watoto hapo, na hata ikafikia hatua ukampa na mtaji, akawa ni ndugu yako kabisa. Sasa kijana yule akujua ya kwamba utumwa ni hatari na utumwani ni hatari, hata kama wangekupa nini, lakini utumwani ni utumwani tu, ni kubaya. Kwa Yesu ndiko kuko huru na kuna usalama. Kijana yule alipokuwa kule katika ile nchi ya mbali, akiwa huko katika hali ya utumwa, tazama namna ambavyo wale watu wakampenda, wakampa mpaka kumiliki na vitu na mali za pale, kama Yusufu. Wakapewa kumiliki mashamba, akasimamia watumwa wenzake. Akawa ni mtumwa anayeagizwa hata vitu sokoni analeta. Akawa ni mtumwa ambaye anasimamia hata mali za tajiri yake. Nisikilize, wazazi wakaanza kumwambia, Mazoea, rudi nyumbani, maana huko ni utumwani tu, hata ungekaa kwa kiasi gani, njoo tuone na sisi wazazi wake. Taarifa zinaenda, anasema hapana, mimi tena nirudi kwenye nchi za Afrika, mimi nilishakuwa mzungu. Nisikilize, watu wengi wanapenda sana uzungu, na kati hata uzungu haumo ndani yao. Bwana Yesu apewe sifa. Akajifanya yeye ni mzungu, akaamua kukaa katika nchi ya mbali, nchi za nje, akaendelea kuishi maisha yake. Wazazi wanaendelea kutuma ujumbe, Mazoea, rudi nyumbani, Mazoea, huko sio kuzuri, Mazoea, rudi ukae hapa na wazazi wako, mwisho tutakufa hujatuona. Anasema hapana, nyie sio wazazi wangu, wazazi wangu wako huku nilipo, maana ninakula na kunywa. Maana alikuwa akiishi kwenye nyumba ya mfalme, alipochukuliwa mateka alipelekwa kwenye jumba la kifalme, kwa akawa anakula na kunywa, na akawa karibu sana na mfalme. Siku ya leo mnaita chawa wa mfalme. Kwa akawa karibu naye, wakaishi pamoja, wakala pamoja, hata gari za mfalme aliendesha. Akajisahau kwamba kuna maisha baada ya utumwa, akajisahau kwamba nyumbani pia wanamhitaji. Mazoea akahangaika, Mazoea akaendelea kuishi maisha yake hapo. Tazama namna ambavyo ikatokea siku moja mfalme akafa. Baada ya kufa mfalme, wazee wa baraza wakaketi, wakasema kawaida yetu na taifa letu, Mazoea hajui sasa ya kwamba mfalme akifa anapozikwa ni lazima kuwe na mtu atakayetangulizwa chini ili amlee mfalme. Kwa hiyo Mazoea wakati wanajadili kile kikao, yeye hakuwemo. Wakatafakari na kufikiri ya kwamba nani atakayechukua mzigo huo. Wakasema anayepaswa kuchukua mzigo huo ni yule ambaye yuko karibu sana na mfalme, yule ambaye ameshibana sana na mfalme, mtu wa karibu yake ndio anapaswa atangulie chini, alafu amlea ile maiti ya mfalme. Nisikilize mtu wa Mungu. Baada ya kuwa Mazoea anaendelea na maisha yake, baraza lilipoketi likasema yupo Mazoea, hata msihangaike, ni rafiki wa karibu na mfalme, ni mtu aliyeshibana sana na mfalme, hii nafasi inamtosha, tusiendelee kuwa watu wa taifa letu. Nisikilize kijana, unaelelewa na kina mshangazi, nisikilize, haikusaidii. Ukimwi utakumaliza, utakufa kabla ya siku, utauawa wewe kijana. Sikiliza mtu wa Mungu, jana tuliona Yusufu namna alivyomkimbia mshangazi mke wa Potifa, akaona limama lenyewe lijitu zima, kwa nini mimi nilale nalo? Kama kuna vijana wenzangu naishije na mtu mzima? Maana amekosa adabu sana mama yangu. Yusufu aliamua kumkimbia yule mama. Lakini sikiliza namna ambavyo vijana wengi wanateketea na kuangamia kwa sababu ya kupenda penda fedha na mali na vitu vya kupewa. Wamekuwa wavivu wa kazi, hawana maono, wanatamani utajiri masaa yote. Nafikiri utajiri unashuka kutoka mbinguni. Utajiri ni kutafuta mali na kujituma, na Mungu anakusimamia. Sikiliza kijana, baada ya kuwa Mazoea anaendelea na kutumika na maisha yake pale, vikao vya msiba vinaendelea, wanasema mazishi ni siku ya Jumanne. Wakamuita Mazoea, njoo ndani. Wasema unajua Mazoea, wewe ni mtu mzuri sana. Akasema ndio ndio. Anafikiri anapewa cheo cha ufalme. Wakamwambia tunajua kabisa ulikuwa karibu sana na mfalme. Akasema ndio kabisa, najua wazee wangu. Wakasema tunaamini ya kwamba chochote ambacho mfalme alitaka ufanye ulikuwa unafanya. Ndio, hata sasa niko tayari kufanya. Najua anaenda kufa. Wakaendelea kumwambia, waambia sasa baraza limekuchagua. Akaruka akasema nimekuwa mfalme tayari. Baraza limekuchagua ya kwamba kwa kuwa wewe ulikuwa karibu sana na mfalme, basi kwa sababu taratibu za nchi yetu ni kwamba mfalme akifa anapozikwa lazima mtu atangulizwe chini ili amlee mfalme. Akaanza kulia. Alifikiri anapewa ufalme, kumbe anapewa ufalme wa kwenda kumlea mfalme kuzimu. Mazoea alianza kulia na huzunika. Alipata tabu moyoni mwake kwamba namna gani ataliepuka jambo hilo. Anasema jamani, hapana, msiniue, msiniangamize. Hata wazazi wangu watasikitika sana, maana wameniita muda mrefu nimeshindwa kwenda. Akaanza kutoa majuto, lakini haikuwa dawa, kwa sababu ni amri ya kifalme, ni lazima uzikwe pamoja na mfalme. Kuombea maono yako. Muda ni leo ni kukataa dhambi, muda ni leo ni Kumtafakari Bwana wa majeshi. Ule leo ni kuchukua hatua. Sikiliza, kijana yule alipokuwa kwenye maisha magumu ya tabu na shida, kijana yule ambaye alienda safari ya mbali, aliyechukua mali za baba yake, zilipoisha akawa anakula kwa nguruwe. Siku moja ameteseka na kuumia sana, nimalizie kisa hiki. Wakati akaendelea kutafakari akasema, ila mimi ni mjinga, naendeleaje kukaa mahali hapa, mwisho nitakufa. Na wakati baba yangu ana mali nyingi, baba yangu ana mifugo, baba yangu ana mashamba, baba yangu ana wafanyakazi na watumwa, nitaishije mahali hapa ili nife afu nakula maganda? Kwa baba kuna chakula ninachotaka. Hivi kwa nini sirudi kwa baba yangu nikawe hata mtumwa? Niwaambie baba tu nifuge kama mtumwa kama watumwa wengine, niendelee kula na kunywa nisije nikafa na njaa. Tazama namna ambavyo kijana yule alivyoamua kutoka moyoni mwake, akili zikamwijia ndani, akapata wazo kutoka moyoni, akasema nitakwenda kwa baba, haijalishi ataenda kuniua, haijalishi itakuwaje huko kwa baba, haijalishi ndugu atanipokea, haijalishi ndugu atanikataa, haijalishi ndugu atanitenga, haijalishi ndugu atanichukia, haijalishi ndugu atanifukuza. Akasema ninakwenda kwa baba na nitakwenda kumwambia baba yangu, hakika nimekosa sana, na nimekosa sio duniani tu, nimekosa hata juu ya mbingu na mbele zako. Sistahili tena kuitwa mtoto wako kwa sababu ya dhambi nilizofanya, maana nimetumia tamaa mali zikaisha. Ninaomba leo nipokee kama mfanyakazi, ninaomba leo nipokee kama mtumwa. Sikiliza, baba yake alipomwona tu kwa mbali anakuja, akaona ya kwamba si yeye yule kijana wangu kabisa, mwanangu wa kumzaa, ambaye aliondoka kwa akili zake zilizo mbovu, akaamua kwenda nchi ya mbali kuteseka, lakini leo amerudi, baba yake akafurahi moyoni. Sikiliza, Mungu hapendi hata mmoja apotee. Anayotamani vijana wote wa baba wote wa mama wote tukaurithi uzima wa milele. Hapendi tuendelee kuteseka. Hajalishi dhambi ulizotenda mbele za Mungu, hajalishi ni nini ambacho umefanya mbele za Bwana, hajalishi ni makosa gani umefanya, hajalishi ni mambo gani ambayo umetenda, unafikiri Mungu hawezi kukusamehe. Nataka nikwambie jioni ya leo, yuko Mungu wa msamaha, yuko Mungu anayesikia, yuko Mungu anayejibu. Barikiwa. Yuko Mungu ambaye anajibu maombi, yuko Mungu ambaye anajibu haja la moyo wako, yuko Mungu ambaye anasamehe makosa ulionayo, yuko Mungu ambaye anasamehe dhambi uliyofanya, yuko Mungu anasamehe ukibadilika. Njoo leo kwa Bwana Yesu aweze kukufutia dhambi zako, aweze kubadilisha, kufanya kiumbe kipya, aweze kutengeneza maisha yako. Njoo leo, maana yeye ni mwepesi wa huruma, sio mwingi wa hasira. Yeye anatupenda, yeye anatuhurumia Mungu wetu, yeye anatujali, hajalishi ujinga wetu tulionao, hajalishi dhambi zetu tulizo nazo. Tunapoamua kuchukua hatua mioyoni mwetu na kumrudia yeye Kristo, yeye anasamehe dhambi zetu zote, yeye anatutengeneza kwa upya. Hajalishi uliitwa kahaba huko mtaani, kesho atakuita mtumishi wa Mungu. Hajalishi uliitwa jambazi, kesho atakuita mtumishi wa Mungu. Hajalishi uliitwa danga, kesho utaitwa mtumishi wa Mungu. Hajalishi uliitwa nani kwenye maisha yako, Yesu anatamani kubadilisha. Hajalishi uliitwa mchawi, lakini Yesu anaenda kubadilisha. Njoo leo kwa Bwana Yesu aweze kukuhudumia. Njoo leo kwa Bwana Yesu aweze kukutengeneza. Njoo leo kwa Bwana Yesu aweze kubadilisha. Njoo leo kwa Bwana Yesu aweze kugeuza moyo wako. Yeye ni Mungu wa msamaha. Kama baba alimpokea mwana, anaweza kupokea na wewe, maana kwa Mungu sisi ni watoto, yeye ni baba yetu. Baba yetu anatupenda, anaalika jioni ya leo sote tuje kwake, hajalishi dhambi tulizo nazo. Katika Isaya anasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, nitazigeuza zitakuwa nyeupe, zitapokuwa nyekundu kama damu, nitazigeuza itakuwa nyeupe kama theluji. Njoo leo, chukua hatua, njoo kwa Bwana akuhudumie. Wimbo wa kuabudu, wakati watu wanakuja mbele za Bwana wanatamani kutengeneza maisha yao. Karibu kwa wimbo wa kuabudu, wale walio tayari kutengeneza leo na Kristo yuko tayari kuwapokea. Sogea tumwambie Yesu kwa ajili yako. Magonjwa yamekufunga, mateso yanakutesa, yuko Yesu wa Nazareti atakuhudumia jioni ya leo. Na leo nisema tutaomba kwa ajili ya wanafunzi. Ninaomba wote ambao tuko mahali hapa, kama ni wanafunzi pia na wewe ambatana na wenye mahitaji, tutaomba pamoja kwa wote. Karibuni mahali hapa mbele, tumwambie Mungu kwa ajili yenu, na Mungu akubariki sana. Karibu kwa wimbo wa kuabudu. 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 Wewe unayetamani kutengeneza maisha, unayetamani kutengeneza na Kristo, unayetamani Yesu ayabadilishe maisha yako, maana dhambi ni mbaya, dhambi ni hatari, dhambi ni aibu. Anatamani Yesu akugeuze leo.
Sogea mahali hapa mbele, tumwambie Yesu pamoja na wewe, ili Yesu akakuhudumie kwa viwango vya kwako. Na leo watu watapokea miujiza ya kupita kawaida kwa namna ambavyo Mungu amekusudia kwa viwango vyake. Njoo kwa imani mbele za Bwana.
Wewe ni mfalme wa wafalme.
Chukua hatua baba, chukua hatua mama, chukua hatua kaka, chukua hatua kijana. Maamuzi yatoke ndani ya moyo wako. Kutengeneza kunahitaji maamuzi, maamuzi kutoka ndani. Utakapoamua kutoka ndani, Mungu atakutengeneza. Sogea mbele kidogo.